Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa siko hewani muda mrefu, tumekosana muda mrefu, lakini ninakuja tena na nitaanza kufundisha somo linalosema huwezi kuhubiri kweli ambayo umeikataa. Sasa nakuomba nenda YouTube, fungua Maisha Bora TV, subscribe, like, share. Maana haya masomo yatapatikana zaidi huko kwenye YouTube. Ni vizuri ukayapata. Kwa hiyo ili uyapate, nenda YouTube Maisha Bora TV, cha kwanza subscribe, ili nikiweka somo ulipate. Wahubiri wengi, wachungaji wengi wanataka kuhubiri kweli ambayo wameikataa. Wanataka kuambia habari za Mungu ambayo wamekataa maneno yake. Wanataka kuwaelekeza njia ambayo wao wenyewe wameikataa. Kuna kweli tatu nitaanza kuzifundisha, nitazifafanua vizuri, kila mtu aelewe kila kweli kwa wakati wake. Kweli ya kwanza, huwezi kuhubiri watu habari ya kweli kama hujaokoka. Huwezi kuhubiri watu habari ya kweli kama hujaokoka. Waibrania sura ya 2 ule mstari wa 3 inasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu? Utaihubirije kweli kama umeikataa kweli? Yohana 8:32-34 inasema, nawe utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru kweli kweli. Sasa kweli ya Mungu ni kuokoka, umekataa. Alafu na wahubiria watu habari ya mbinguni. Huo ni uongo na kujidanganya. Kweli ya pili ambayo huwezi kuhubiri ukweli kama unayo ni ubatizo wa maji mengi. Yesu mwenyewe kielelezo chetu alibatizwa maji mengi. Yesu. Wewe utapataje kupona usipojali wokovu? Lazima ubatizwe. Lazima ubatizwe maji mengi, vinginevyo tunadanganyana. Yesu mwenyewe alienda Yordani akabatizwa. Kweli ya tatu ambayo huwezi kuikwepa ni kunena kwa lugha mpya. Unahubirije injili wakati uneni kwa lugha mpya? Biblia inasema katika kitabu cha Marko 16 kuendelea mstari kuanzia wa 15, ishara hizi zitafuatana nao waaminio kwa jina langu. Kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya. Yaani kuonyesha kwamba wewe uko na Yesu utanena kwa lugha mpya. Kama huwezi kunena kwa lugha mpya, hauwezi kuwa kielelezo, huwezi kuhubiri kweli. Kwa hiyo tuna wahubiri wengi wanapiga bla bla tu, wanapiga story, watu wanawaitikia kwa sababu dini zao, lakini hawafundishi kweli. Ili ufundishe kweli, lazima mambo haya uwe nayo. Wokovu, uokoke, ukiri kwa kinywa chako, uamini kwa moyo wako. Ubatizo wa maji mengi, ubatizwe, uzamishwe. Kunena kwa lugha, unene kwa lugha. Labakashakamarabatokovoseyaba. Kama huna hayo, haufundishi kweli, unajifurahisha wewe mwenyewe. Naitwa Mchungaji Joseph Petro, napatikana kanisa la Pentekoste cha Mwenda, uwanja wa Mbuzi maduka 9. Mungu akubariki. Tutakutana nitakapoanza kufundisha masomo haya. Amen.